Tangu kutangazwa kwa kifo cha aliyekuwa rais wa Iran, namzungumzia Ibrahim Raisi, ambaye kifo chake kimetangazwa siku ya jana kuamkia leo, kumekuwa na simanzi nzito ulimwenguni kote. Mataifa mbalimbali yameweza kuguswa na tukio la kifo cha rais huyu, ambapo tunaona katika mji mkuu wa Berlin nchini Ujerumani watu wameweza kubeba mabango na picha mbalimbali za rais huyo wakielekea katika ubalozi wa Iran na kuonyesha hisia ama kuguswa na tukio hilo. Si tu Berlin wala si tu Ujerumani, lakini pia kwenye mataifa mbalimbali ya Asia, tunaizungumzia China, Indonesia pamoja na hata Urusi. Tunaona rais wa Urusi Putin ametangaza nia yake ya dhati juu ya kuwaunga mkono na namna ya kuweza kufanya tafiti juu ya chanzo cha kifo cha rais huyo. Lakini pia tunafahamu Rais Putin amekuwa ni mtu ambaye ameguswa kwa dhati kabisa tangu kutokea kupotea kwa helikopta iliyokuwa imembeba rais huyo, ambapo alituma jopo la askari zake wapatao 50 ambao walienda kuungana na kikundi cha upelelezi cha Iran kuweza kumtafuta rais huyo. Lakini pia ulimwenguni kote kama ninavyoizungumzia hapa, tunaona Lebanon pia bendera zimepepea nusu mlingoti siku hii ya leo. Sintofahamu ni nani aliye nyuma ya panzia, ni mpango wa Mwenyezi Mungu ama ni hila za binadamu? Kila mtu amekuwa akijiuliza swali hili. Siku ya leo afisa wa usalama huko nchini Israeli wameweza kukanusha kutokuhusika na tukio ama mpango wa kumuua kiongozi huyo wa Irani. Wairani wameendelea kuomboleza kifo chake. Kwa hakika atakumbukwa kwa mazuri ambayo ameitendea nchi yake. Nasi hatuna budi kuungana na ulimwengu kwa ujumla. Hii hapa ni Binti Kigoma TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.